Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukaendelea na darsa zetu za baada dhuhuri tukiwa tuko katika kitabu cha Abi Shujaa ama Alghayatu wat-Taqrib, tukiwa tunaendelea na mlango wa nikah ambao ndio tulioshika kwa mara hii. Tuliwahi kuzungumzia katika darsa zilizopita masala ya taarif ya nikah na tukaeleza kuhusu ahkam za nikah. Leo tukiendelea tutazungumzia katika nguzo za nikah, yani ni nguzo ngapi ambazo kwamba ni lazima zipatikaniwe ili nikah ipate kuwa sahihi. Kama tulivyoashiria hapo nyuma kwamba tutazungumza katika nguzo za nikah, na tumewahi kukariri mara nyingi katika darsa zetu za nyuma kwamba nguzo ni kitu ambacho kwamba ni lazima kipatikaniwe katika kila jambo, na tukawahi kueleza taarifu ya nguzo katika lugha ya Kiarabu na taarifu ya nguzo katika sheria ya Kiislamu, na tukaeleza kwamba wanazuoni wanatushereheshea kila mlango unapokuja ukiwa na chochote ambacho kwamba chahitajia taarifu, basi huwa wakitueleza taarifu ya kwa upande wa lugha ya Kiarabu na taarifu kwa upande wa sheria ya Kiislamu, na mara nyingine kwa istilah ya ile fani ambao wanazungumzia, na hata kwa urf katika baadhi ya sehemu. Kwa hiyo anasema kwamba arruknu lughatan janibu shay'i al-aqwa, wa amma arruknu istilahan am shar'an huwa juz'un min almahiya la tatahaqqaqu almahiya illa bihi. Tumewahi kueleza mara nyingi kuhusu taarifu ya ruknu ama taarifu ya nguzo, lakini kwa kuwa nayo leo imefika tena, ni lazima tuipitishe japo kwa mukhtasar. Ruknu katika lugha ya Kiarabu ni janibu shay'il aqwa, ni kifungu cha kitu ambacho kwamba kina nguvu. Hiyo ndiyo nguzo katika lugha ya Kiarabu, yani kifungu chochote ambacho kwamba kina uzito ama kina nguvu katika jambo lolote, basi hiyo ni nguzo katika lugha ya Kiarabu. Lakini makusudio yetu ni nguzo katika sheria ya Kiislamu ambayo ni juz'un min almahiya la tatahaqqaqu almahiya illa bihi, ni kifungu cha kitu ambacho kwamba kina nguvu katika kile kitu, kwa namna ambao kile kitu hakiwezi kusimama mpaka kipatikaniwe hichi kifungu. Ala sabil mithal, mara nyingi huwa twapiga mfano wa nyumba. Kawaida nyumba katika ada, nyumba husimama na kuta nne: moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo tunaposema kwamba nguzo ni kifungu katika kitu ambapo kile kitu hakiwezi kusimama au kupatikaniwa kiuhakika mpaka kwa kile kifungu, tutaweza kusema kwamba kila ukuta katika hii nyumba ni kifungu ambacho kwamba kina nguvu kwa namna ambayo hii nyumba haiwezi kusimama mpaka kila ukuta mmoja katika hizi nne ziwe zimepatikaniwa. Kwa hiyo inapokuwa msikiti umesimama kwa nguzo nne, kwa hiyo kila nguzo katika hizi nguzo nne au kila ukuta katika hizi kuta nne ni kifungu ambacho kwamba kina nguvu. Lau ule ukuta utaondoka, basi msikiti hautoweza kusimama ama ile nyumba haitoweza kusimama. Ndio tukawa mara nyingine twapiga mifano katika swala. Tumekariri mara nyingi kwamba nguzo za swala ni 17. Kwa hiyo kila nguzo katika nguzo 17 ni kifungu ambacho kwamba ni muhimu katika nguzo zile au katika swala, kwa namna ambayo swala haiwezi kusimama mpaka kila nguzo katika zile 17 ipatikaniwe, yani nguzo 17 zifanye nini? Zikamilike. Tunapokuja katika nguzo za Uislamu ni tano.
Kila nguzo katika nguzo tano za Uislamu ni kifungu ambacho kwamba kina nguvu na ni kifungu ambacho kwamba ni muhimu kwa namna ambao Uislamu hauwezi kusimama mpaka kupatikaniwe kila kimoja katika hizi au kila moja katika hizi nguzo tano. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya nguzo. Kwa hiyo leo atuambia kwamba arkanu aqdi nikah ni khamsatun, nguzo za kufungishwa ndoa au nguzo za ndoa ama nguzo za nikah ni nguzo tano, kwa maana ya kwamba nguzo tano hizi ambazo kwamba tutazitaja haiwezekani moja ipungue. Hata zikipatikaniwa nne, ikiwa moja imekosekaniwa, ndoa haitoweza kuswihi, kwa sababu kilichopotea ni kifungu ambacho kwamba kina umuhimu katika ndoa. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni zaujun, ya pili ni zaujatun, ya tatu ni waliyun, ya nne ni shahidani, ya tano ni sigha. Zauj ni mume, zaujatun ni mke, waliyun ni walii mwenye idhni ya msichana anayeolewa, shahidani ni mashahidi wawili ambao kwamba wanalazimika kupatikaniwa katika kila ndoa, ala alaqali wasipungue mashahidi wawili kama tutakavyosherehe. Wasighatun, na lile tamshi ambalo kwamba hutamkwa na mwenye kuozesha ama mwenye wakala ya ndoa. Kwa hiyo anaposema kwamba nguzo za nikah ni tano, kisha aseme zaujun ni mume. Mume ni yule ambaye kwamba anakuja kufungishwa nikah, anaozeshwa yule mwanamke. Kwa hiyo ala sabili mithali, ili tupate kufahamu kwamba kila nguzo katika hizi tano ni muhimu. Wewe waja kufanya ndoa, au wewe ni kadhi, ama wewe ni walii, ama wewe ni naib, umepewa wakala ya kuozesha. Sasa waja msikitini, waja kuozesha. Ukija ukiulizwa umuozesha nani, ama yuwatafutwa mwenye kuozeshwa hayuko, hakuna mume, ndoa hiyo itatoka wapi? Itakamilika vipi ndoa na mume ambaye kwamba ndiye nguzo ya kwanza hayuko? Sasa mwanamke yuko hapo hapo, wali yuko hapo, mashahidi mashallah, watu tele msikiti, tamshi anaweza kusema tu bwana, nimekuozesha. Sasa umuozesha nani? Kwa hiyo ikiwa mume hayuko, ni nguzo katika nguzo za ndoa zimepungua, kwa maana hiyo ndoa haitoweza kusimama. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni zauji, lazima kupatikaniwe mume katika nikah. Ya pili ni zaujatun, ni mke ambaye kwamba yuaolewa. Sasa bwana mume amekuja hapa, anjifunga majuba na malemba na upanga wake kama sultan. Sasa waja kuoa, tukuozeshe nani? Mimi sina mke, lakini nimeamua tu kuoa kwa sababu wanawake ishakuwa shida duniani, hawapatikaniwi, kila mmoja yuaringa. Kwa hiyo nimeamua kuoa tu peke yangu. Sawa, oa peke yako, hakuna shida, lakini wamuoa nani? Katika ndoa yetu tuseme tukuozesha fulani, wewe tukuozesha nani? Kwa hiyo maadamu mwanamke hakuna mwenye kuolewa, hakuna ndoa, kwa sababu mwanamke ni nguzo katika nguzo za ndoa, lazima zipatikaniwe. Nguzo ya tatu ni walii, ambaye kwamba ndiye msimamizi wa yule mwanamke, na wilaya mlango wake vile vile ni mrefu. Kwa hiyo mwanamke lazima apatikaniwe walii wake kutoka kwa baba. Walii wa mwanamke namba ya kwanza ni baba, kisha ni babu, kisha ni ndugu yake. Wako wengi sana. Kwa maana hiyo mwanamke yoyote ambaye kwamba ataka kuolewa na hana msimamizi wa ndoa yake, ambaye atatoa ruhusa ama atatoa idhni, ambaye yeye mwenyewe atatawala kumwozesha, ndoa hiyo huwa haikuswihi, kwa sababu walii ni nguzo katika nguzo za nikah au katika nguzo za ndoa. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna nikah ambayo kwamba itasihi isipokuwa kupatikaniwe wali wa shahidai adlin, kupatikaniwe na mashahidi wawili ambao kwamba ni waadilifu, sio mashahidi ambao kwamba ni watu, ni binadamu, ni wanaume wako hapo, lakini wakorofi. Namba ya kwanza ni wao, ni wazinifu, ni wanywaji pombe, ni murtakibil kabair, yani matatizo yote wayafanya wao, alafu atakatokea ushahidi hafai. Ndio maana ikawa ni sunna wakati wa kuozeshwa yule mwenye kufanya khutba ya nikah, mwisho yuwafanyisha istitaba, kuwatubisha wale ambao kwamba wamehudhuria, japokuwa si wote waliohudhuria msikitini au katika aqdi nikah ni kwamba wao ni fasaka. Lazima pale kuna mawalii, kuna watu ambao kwamba ni wacha Mungu wanafaa kushuhudia, lakini ni sunna kufanyisha istitaba. Mwisho anasema qulu jami'an astaghfirullah, na wale wanasema astaghfirullah, astaghfirullah, anasema astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, min jamii dhunub, natubia yani naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa madhambi yote niliyoyafanya. Astaghfirullah min fi'li almunkarat, astaghfirullah min fi'l almanhiyat, astaghfirullah min tarki salawat. Hayo ni maneno ambayo kwamba ni sunna yule mwenye kuozesha kuambia walioko katika jalsa ya nikah wapate kusema, kwa sababu ile inamaanisha kwamba mimi natubia. Kwa hiyo yule ambaye kwamba yeye ni fasik au ambaye yeye hafai kushuhudia nikah kwa sababu yeye si mwadilifu, akitubia pale pale tauba yake inachukuliwa, inakuwa anafaa na yeye ashuhudie nikah. Kwa hiyo nguzo ya tatu ni wali, na nguzo ya nne ni shahidani, mashahidi wawili kama tulivyosema, washahidai adlin, na mashahidi wawili ambao kwamba ni waadilifu. Alkhamisu as-sigha, jambo la tano ni lile tamshi ambalo kwamba latamkwa, zawajtuka wa ankahtuka fulana ibnata fulan biidhniha wa biidhni waliyiha wa bilmahr almuttafaq alayh. Lile tamshi ni nguzo katika nguzo za nikah. Ikiwa bwana harusi amekuja hapa na bibi harusi yuko pale alipo na wali yuko hapo na mashahidi wako hapo, wamekuja kumsikitini, bwana sisi tumekuja hapa kufanya harusi, kwa hiyo inshallah alhamdulillah, huyu bwana harusi yule kule ni mke wake. Watu watoke hapo waende zao. Na lile tamshi la kuambiwa bwana harusi, manake wanasema alijabatu walqabul, wali amwambie bwana harusi amuombe kukubali kuoa, na bwana harusi akubali ombi la wali ama la kadhi kwamba nimekubali kuoa. Kwa hiyo sigha ni tamshi lile kumwambia bwana fulani ibn fulani, nimekuozesha mwakala wangu fulana ibnata fulani kwa idhni yake na kwa idhni ya wali amri wake. Idhni ya wali amri ni kwamba yule baba ama babu ama ndugu ama ammi, wale mara nyingi huwa hawaozeshi wao, wanakimbilia msikitini, imam, nataka uniozeshe mwanangu, au wanaenda kwa kadhi, kadhi, nimekuja kuozeshewa mwanangu. Lakini wali yeye mwenyewe ndiye anayefaa kuozesha, ama yeye pia afaa kuozesha. Bwana, nimekuozesha mwanangu. Mume aseme nimekubali kumuoa mwanako. Lakini pia maalesh, hiyo sigha ni ipatikaniwe na walii ama atakayepewa niaba na walii, kwa sababu akija mwanamume hapa amekuja na msichana, ustadh, mimi na huyu msichana tumependana, kwa hiyo naomba uniozeshe. Wewe ni shekhe kizungumkuti, ni shekhe ambaye kwamba ni kibiriti ngoma, wewe hujui, wafanya mambo ambayo kwamba si katika daraja zako, huelewi. Maadamu mwanamume amekuja na msichana, basi wewe wachukua waozeshe. Ndoa haikusihi, ni batil, umekwenda kufanya zina, na zina ile kwanza atakayechukua ni yule shekhe aliozesha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa haikusihi. Sababu ya ndoa kutokusihi ni nini? Umemwozesha msichana bila ya idhni ya wali wake. Kwa hiyo lazima anapokuja mwanamke atakuolewa, lazima ruhusa na idhni ya wali wake ipatikaniwe. Ustadhi, nimekuja hapa na huyu msichana ni mwanangu, na ushahidi ya kwamba huyu mwanangu jina ni hili, kitambulisho ni hiki, ushahidi ni huu. Ikiwa kutafikia hadi ya kwamba sasa mpaka kuapishanwe, achukue manake kiapo, kufikia wakati huo, kwa sababu si kila anayekuja kukuambia ustadhi, huyu ni msichana wangu, basi muozeshe huyu, kwamba ni kweli. Wengine mmatapeli, aweza kukwambia tu bana ustadhi, mimi huyu tumependana, kwa hiyo ningeomba uniozeshe. Ustadhi amuuliza, haya, msichana babake yuko wapi? Babake hayupo, amekufa, yuko safari ya mbali. Sawa. Ndugu yake yuko wapi? Huyu hana ndugu, anzaliwa peke yake. Sawa. Ami yake, ndugu ya babake yuko wapi? Huyu maami zake wote walikufa. Sasa fahamu, huyo ni tapeli, ni mtu ambaye kwamba tayari ataka kupitisha njia zake za ukorofi. Lakini eti msichana yuko duniani hana baba, hana ndugu, hana ami, hana huyo, mwambie nenda kwa kadhi, ndiye atamuozesha. Alqadhi waliyu man la waliya lah, qadhi ni wali wa mwanamke ambaye kwamba hana wali. Kesho amekuja yule yule mvulana akamwambia, ustadh, bahati nzuri babake nimempata, nimekuja naye. Sasa hapo lazima uwe alert sana na uwe manake attention. Jana mkuja unaambia babake hayuko, yuko mbali. Leo mkuja kuniambia tarfat aini, baba ametoka mbali alipo amekuja, ndiye huyu. Sasa wewe wadili na yule baba pale, muuliza baba, huyu ni msichana na mnamjua? Namjua. Jina lake? Hapo hapo yashangaa, kumbe alikuwa ashasahau kumuuliza msichana jina. Wenyewe wanasema za mrongo ni fupi, njia za mrongo ni fupi. Yeye yuakimbilia kumleta baba haraka haraka, amesahau kumfunza. Ukienda kule utaulizwa msichana huyu Jina lake ni nani? Amezaliwa mwaka gani? Mamake ni nani? Yeye akuja naye mbio tu kumwambia bwana, wewe ukienda kule utasema wewe ndio baba ya msichana, mpate kuozeshwa, nitakupa chai yako. Na watu siku hizi wamekufa na chai, akiambiwa tu shilingi 50 yeye yuko tayari kuja kusema urongo ili yule bwana apite na lake, yeye hata haimhusu. Ni moto mkubwa na ni adhabu na ni matatizo. Kwa hiyo ashahid, walii wa mwanamke lazima apatikaniwe. Hakikisha kwamba huyu anayesema mimi ndio ni walii, washakuja hapa siku kadhaa, watu watakuozeshwa, watakuozeshwa. Msichana ni nani? Ni huyu hapa. Haya, walii wa msichana ni nani? Jamaa, inua mkono. Ni mimi ustadhi. Haya, wewe unakuwaje kwa msichana? Mimi huyu msichana nilimkuta nyumbani kwa mke wangu, nilipomuoa mwanamke, msichana alikuwa hapo nyumbani. Sasa mimi ndio nimemlelea kutoka zama hizo mpaka leo, hamjui hata babake. Kaambia naam, hata kama hamjui babake, lakini pia wewe hujakuwa walii, kwa sababu mtoto wa kumlelea huwezi kuwa walii wake. Mwenye wilaya ni baba, hata kama wameteta na msichana, hata kama hakumlelea, hata kama hakumjua, haikatiki wilaya kwa namna yoyote. Siku ya nikaha lazima tumtafute baba ndio atoe idhini. Naam, kwa kuwa uhusiano hakuna, kwa kuwa mapatano hakuna, baba na mama walikorofishana, wasichana wakaamua kumfuata mama, wakateta na baba, siku ya ndoa lazima mumtafute baba. Sasa hufika hadi ya kwamba sasa baba hataki mawasiliano yoyote na msichana wake. Baba, nakuomba utoe idhini, mimi ni babako kuanzia lini? Wewe ulinikataa. Sasa wewe kama ulinikataa mimi si babako, utafuta baba ukupa idhini. Hapa unasema kisha umana, inakuwa ni shida sasa. Sasa msichana inabidi arudi kwa nani? Kwa kadhi. Kadhi ndio atamwita baba aje amuozeshe akikubali. Asipokubali, kadhi atachukua ruhusa na atachukua manake nafasi yake katika sheria ya Kiislamu, atamuozesha msichana, maadamu baba hana haki ya kukataa kumwozesha msichana. Na ziko haki ambazo kwamba zampa ruhusa baba kukataa kumwozesha mtoto wake. Miongoni mwa hizo iwe ni mwanamume atakayemuoa si kufu yake, yani si mfano wake, na hiyo ni mada iko inshallah mbele itakuja tutaizungumzia. Yule anayeoa lazima amuoe mtu ambaye kwamba yuafanana na yeye kwa hali kadhaa ambazo kwamba zimezungumziwa. Kwa hiyo baba itakapokuwa yuamwozesha msichana, hali ya kuwa anayemlazimisha kumwozesha si kufu yake, hawezi. Ama baba amekataa kumwozesha msichana kwa sababu msichana atakuolewa na mtu ambaye kwamba si kufu yake, baba ana haki. Hata akienda kwa kadhi, kadhi akiuliza aseme, baba aseme huyu si kufu yake, kadhi pia hafai kuozesha, kwa sababu sheria iko pamoja na baba. Ama vile vile msichana atakuolewa na mwanamume, lakini ndani ya ile ndoa kuna mbinu na kuna njama, kuna uadui katikati ya huyu mwanamume na huyu msichana ama na familia yake. Sasa imetoka habari na fununu kwamba huyu mvulana atakumuoa huyu msichana kwa ajili ya kwamba kuna kisasi fulani atakufanya nini, atakulipiza. Baba akishtukia, aya baba, mimi nimekuja, mvulana nataka uniozeshe. Baba aseme sikuozeshi huyu kwa sababu huyu ni kadha wa kadha wa kadha. Msichana amelazimisha, lazima uniozeshe. Baba amekataa. Msichana akaenda kwa kadhi, kadhi atamwita baba, mbona umekataa kumwozesha? Baba atamwambia hapa kuna uadui katikati ya sisi na huyu mwanaume. Vile vile kadhi hatamuozesha. Kwa hiyo inapokuwa baba ako na haki ya kukataa ndoa, kadhi hawezi kuvuka mpaka baba awe ni batil, baba awe ni adil, ni mtu ambaye kwamba manake amekataa kwa bila sababu. Na msichana ana haki, anayetaka kuozeshwa na yeye ni mvulana ambaye kwamba sawasawa maadili yake na sheria yake na dini yake na tabia yake na kufu ni kufu yake na hakuna chochote cha uadui. Baba akatae tu, maadamu wewe ulinikataa mimi zamani ukaenda na mama yako, sasa na mimi si babako. Sasa msichana ataenda kwa kadhi. Hiyo mambo kwamba walikataana zamani, msichana akamfuata mama yake, hayo ni mambo mengine tofauti, si mada yetu. Lakini maadamu baba amekataa msichana aolewe na mvulana ambaye kwamba hana haki ya kumkatalia, na msichana kumkataa baba si katika haki za baba kukataa kumwozesha, kwa sababu msichana akikukataa mbele ya Mwenyezi Mungu haikatiki. Mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto kumkataa baba haikatiki alaka ya baba kwa mtoto. Baba akikataa mtoto, kuna wakati yaweza kukatika alaka. Baba akishtukia kwamba mwanamke ana mimba na amezaa, akafanya wasiwasi, mimi nilisafiri nikaenda mbali, nikifika huyu ana mimba, ambapo mimi sikutarajia kwamba nimemwacha na mimba, au vile vile wakati hauruhusu, yeye baba ameondoka kwa muda wa mwaka, akija baada ya mwaka mama ana mimba ya miezi 6, uliipata wapi mimba hiyo? Sasa baba atasimamisha sheria ya Kiislamu kufanya li'ani. Kuna kitu inaitwa li'ani, inshallah itakuja mbele, yani kufanya kumkataa mtoto.
Kwamba nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi mtoto si mtoto wangu. Kwa hiyo baba akimkataa mtoto kwa hali hiyo, alaka ya baba na mtoto imefanya nini? Imekatika. Lakini hakuna hali yoyote katika ahwali ambazo mtoto anaweza kumkataa baba. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa upande wa pili vile vile mama naye hawezi kumkataa mtoto. Mama ukisha kumzaa mtoto huwezi kusema bwana, mimi nilikuzaa lakini wewe sina imani ya kwamba ni mtoto wangu. Vipi mama aseme sina imani ya kwamba mtoto si mtoto wangu? Baba ndiye aweza kusema sina imani, kwa sababu mama aweza kupewa mimba na bwana mwingine. Lakini wewe mama umejifungua, umemtoa mtoto katika tumbo lako, kusema mimi sina imani kwamba wewe ni mtoto wangu na umemzaa mwenyewe. Ndio ukaambiwa katika dunia mwana hukosa baba, lakini hakosi mama. Shahid, hizo ni nguzo za nikah. Nguzo ya kwanza ni zauji, ni mume lazima apatikaniwe. Nguzo ya pili ni zauja, ni mke lazima apatikaniwe. Nguzo ya tatu ni wali ambaye kwamba ana ruhusa ya msichana. Nguzo ya nne ni mashahidi wawili ala alaqali, kwa uchache kabisa katika ndoa ili ipate kuswihi ni lazima kupatikaniwe kwa uchache mashahidi wawili, shahidi mmoja hatoshi. Wengine wajakuuliza, lakini ustadhi, watu wamejazana msikitini, tuambia ndio zora, ndio uzuri zaidi, ndio bora. Si kwamba eti mashahidi wawili haifai kuongezeka shahidi watatu, la, kusikosekaniwe watu wawili kwa uchache kabisa, wawili wasipotee. Lakini kama watu watajazana msikitini ni uzuri zaidi, manake ukikosa shahidi huyu utamshika huyu, huyu akiwa fasik, huyu ni mwadilifu, wa hakadha. Nguzo ya tano ni sigha. Sigha ni tamshi. Katika lile tamshi ndio tukasema juzi tulipofanya taarifu, tukasema kwamba huko mbele tutakuja kutaja ndani ya taarifu ama tutakuja kutaja ndani ya sigha, tamshi la ndoa, zile nguzo za ndoa zote ziko ndani ya tamshi. Unaona hii tamshi lenyewe ni nguzo ya tano, lakini tamshi lenyewe likipatikaniwa ndani yake kuna hizi tano zote. Mathalan, yule kadhi ama wali amwambie yule mwanamume Muhammad ibn Abdullah ibn Yusuf, bwana aseme naam, nimekuozesha binti yangu Fatima binti Ali bin Muhammad kwa mahari tulioafikiana. Bwana aseme nimekubali kumuoa mtoto wako Fatima binti Ali bin Muhammad kwa mahari tulioafikiana. Hilo ndilo tamshi. Kwa hiyo tamshi lenyewe ni nguzo ya kwanza. Huyu anayemwambia yule bwana harusi, huyo ndiye wali ama naibu wa wali, kwa sababu wali kama tulivyosema, unaweza kuozesha wewe mwenyewe ama umpe mtu wakala akuozeshee mtoto wako, kama tunavyoona, kwa sababu mtu huja akamwambia shekhe ama imamu ama ustadhi, nataka uniozeshe mwanangu. Ustadhi lazima achukue ruhusa ya uhakika. Bwana, haya umenipa ruhusa kumwozesha mwanao? Nimekupa ruhusa ustadhi, nimekuwakilisha. Kwa hiyo kule kumwambia ni nguzo ya kwanza, na yeye mwenyewe anayesema ni nguzo ya pili, kwa sababu ni walii. Na nyinyi mnaoshuhudia ndoa, hii ni nguzo ya tatu, ni mashahidi. Tumebakisha mume. Mume ni yule anayeambiwa. Mke ni kule kusema nimekuozesha binti yangu. Binti yangu ndiye nani? Ndiye mke. Kwa hiyo ndani ya sigha nguzo zote tano zimepatikaniwa. Ala kulli hali, ni hivyo tulikuwa tukizungumzia kuhusu nguzo za aqdi nikah ama nguzo za agreement ya ndoa, ama kwa ufupi nguzo za ndoa ama nguzo za nikah ni tano. Ya kwanza ni mume lazima awepo, ya pili ni mke lazima awepo, ya tatu ni walii lazima awepo, ya nne ni mashahidi wawili lazima wapatikaniwe, ya tano ni tamshi la ndoa lazima lipatikaniwe, ndio ndoa ipate kusihi. Shurutu zauji. Sasa huyu mume mwenyewe pia ana masharti yake ambayo kwamba ni lazima yapatikaniwe ndio ndoa iweze kusihi. Kwanza yeye kupatikaniwa ni nguzo. Sasa hapo ishakamilika. Sasa bado tumwangalie yeye mwenyewe, tumchambue ili tupate kujua kwamba sasa yeye afaa kuoa. Anasema shurutu zauj adhukuriya. Kwanza mume lazima awe, yani huyu zauj au anayozeshwa lazima awe ni mwanamume. Mume mwenye kuoa, sharti ya kwanza lazima awe ni mwanamume. Usije ukaenda kwambia ustadhi, hawa wasichana wawili wenyewe wampendana. Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi, kama ambavyo tunaona dunia inapokwenda kubadilika. Ustadhi, hawa wasichana wawili wamependana na hatuna namna ya kuwafanya, wenyewe hulala pamoja na wanasema wao wafanya kila kitu. Kwa hiyo sasa ustadhi, ndio japo katika Uislamu ni vibaya, lakini sasa badala ya kulala pamoja hali ya kuwa manake ni haramu, hakuna ndoa katikati yao, afadhali tuwaozeshe. Ona wazimu, akili yako mbovu, atakuozesha mwanamke na mwanamke. Kwa hiyo waja hapa msikitini bana, sisi kwa hali ya dharura Tumeonelea afadhali hawa wasichana tuwaozeshe, kwa sababu hata kama katika Uislamu haifai mwanamke na mwanamke kuwa pamoja, lakini tumeona wanewe wameshinda, imekuwa waka pamoja. Sasa afadhali tufanye al-akhaf, tukhafifishe kidogo haya makosa tu, tumewaozesha, hata kama itakuwa ni msichana na msichana haifai. Mubarirat, ndio useme bwana, haya yule mume aje msikitini, au yule anayemuoa mwenzake aje msikitini, yuaje hapo, mwambie bwana Amina binti Ali bin Yusuf na kuozesha Fatima binti Muhammad bin Ali. Ndoa gani hiyo? Anayeozeshwa ni mwanamke, yuaozeshwa mwanamke. Kwa hiyo sharti ya mume lazima awe ni mume, haifai kuwa mume ni mke. Mwanamke hamuoi mwanamke kama ambavyo mwanamume hamuoi mwanamume. Hiyo ni sharti ya kwanza. Athani adamu al-ihram, ni mume asiwe kwamba yeye ni muhrim. Ukishasema anawaitu alhajja wal umrata wa ahramtu bihima lillahi ta'ala, ukisha kuingia katika a'malul hajj ama ukisha kuingia ndani ya ihram ya hajj, wewe hufai kufanya ndoa wala linalo fungamana na ndoa. Yani hata mke wako huwezi kukaribiana na yeye, wala wewe huwezi kufunga ndoa, wala wewe pia huwezi kuozesha, wa hakadha. Kwa hiyo asiwe ni muhrim. Jambo la tatu ni al-ikhtiyar. Huyu mume anayeoa awe yuaoa kwa ikhtiyari yake mwenyewe, kwa kutaka kwake mwenyewe. Sio bwana, mimi na msana wangu amekaa muda mrefu na hajaolewa na yukaribia miaka 50, so wewe nimekuchagua na kuona afadhali umuoe msana wangu. Ah bwana, mimi sijakuwa tayari. Mimi nimekwambia hiyo ni amri, ni lazima umuoe mwanangu. Yani umemshikia risasi, umemshikia bunduki, umemshikia kisu, bwana lazima umuoe mwanangu. Na kwa bahati mbaya ama mzuri, mtoto uliomwambia hivyo yuwa kuogopa, amekubali kwenda kumuoa, lakini kwa kumlazimisha, si kwa ikhtiyari yake. Kwa hiyo ili ndoa iswihi na mume awe yuwafaa kuoa, ni awe huyu mume ameoa au yuaoa kwa ikhtiyari yake mwenyewe, si kulazimishwa. Fala yasihu nikah almukrah, haisihi nikah ya mtu ambaye kwamba atalazimishwa. Na shurutul ikrah inshallah tutazitaja tena mbele huko, japokuwa tushazitaja mara nyingi kwa wale ambao wameafikiwa kuhudhuria katika darsa ambazo tulitaja shurutul ikrah. Arabiu at-ta'yin, jambo la nne katika sharti za mume ni ta'yin. Ta'yin maana yake ni iwe twamuozesha huyu hapa, yani mume ni huyu hapa fulani, huyu Muhammad bin Ali bin Yusuf ndiye twamuozesha. Isije kuwa bwana sisi tunkuja hapa mtoto fulani msichana yaolewa, lakini uje hapa useme bwana kuna mwanamume ambaye namuozesha Fatima binti Ali bin Uthman kwa mahari yake na kwa idhni ya walii wake na kwa mahari walioafikiana. Sasa mume unayemwozesha ni nani? Yule ambaye kwamba atakubali hiyo ndoa ni nani? Yuko wapi? Kwa hiyo haisihi nikah isipokuwa mume awe ni mtu anajulikaniwa, ni huyu hapa. Naam. Alkhamisu ilmuhu bismi almar'ati au ta'yiniha, mume anayeoa katika masharti yake ni lazima awe yuamjua msichana anayemuoa. Kwa mfano umwambie bwana, mimi na msichana wangu nataka nikuozeshe, nimekutunuku, marhaba, nimekubali. Kwa hiyo inshallah kesho tutakwenda msikitini tufanye ndoa nikuozeshe. Sawa, nimekubali. Sasa uje hapa ambaye Muhammad bin Ali bin Yusuf, nimekuozesha msichana wangu kwa idhni yake na kwa idhni yangu mimi mwenyewe kama walii wake, kwa mahari ambayo tumeafikiana mimi nawe. Useme nimekubali. Haya, toka enda kwa mke wako. Ukitoka hapo utaenda wapi? Hata ukapelekwa nyumbani kwa yule baba, waenda kwa nani? Wasichana wamejazana nyumbani. Kwa hiyo lazima msichana anayeolewa huyu mume awe yuamjua, ala alaqali awe yuajua jina lake. Bwana, nakuozesha msichana wangu na msichana wangu ninayekuozesha ni Fatima. Baba mashallah ana watoto wasichana 15 na kila msichana kwa jina lake. Mwambie na msichana wangu nakuozesha, japo hujamuona au pengine hutomuona kama ambavyo yafanyika, hutomuona mpaka siku ile ambayo kwamba nishakuozesha, lakini msichana ninayekuozesha ni Fatima. Hapo itaswihi. Baba atamwambia nakuozesha msichana wangu Fatima kwa idhni yake na kwa idhni yangu mimi mwenyewe kama walii na kwa mahari tulioafikiana. Tumeafikiana mahari yake 5,000, 3,000, shilingi 2,000 wa hakadha. Mwanamume aseme nimekubali, hiyo imeswihi, kwa sababu hata kama hajamuona, lakini huyo ni muayyan, ashaainishwa. Baba ameainisha kwamba msichana ninayekuozesha ni Fatima, lakini amwambie nakuozesha mmoja katika wasichana wangu nyumbani, aseme nimekubali. Alafu bwana uenda wapi? Naenda nyumbani. Utamchagua nani? Nitaangalia yule mzuri. Hakuna mambo hayo.
Hakuna mambo kwamba umeozeshwa halafu utakwenda kuchagua yule mzuri. Kwa hiyo lazima ujue unayeozeshwa ni nani. Ni Fatima, hujamuona lakini nakoze Fatima. Ukienda nyumbani bahati yako, kama mkwenda kupata ni chochote utakachopata niwe na bahati yako manake. Kwa hiyo kama ni mzuri uende ukamuone, kwa sababu katika sheria, katika khitba, kuposa ni sunna mwanamume kumuona msichana anayemposa. Ndio kesho ukienda nyumbani ukienda kuona kwamba huyu niliyomposa siye, unao haki ya kukataa na useme bwana, huyu siye, mimi niliyomposa katika hawa watano ni huyu hapa, na ndiye nile kuja kumtaka. Na ni sunna mwanamume kuona uso wa mke anayemposa, na vile vile kuona vitengele vyake, na vile vile kuona saq, muundi wake. Hizo ni sehemu tatu ambazo kwamba ni muhimu kuangalia wakati unapofanya khitba. Kuangalia uso manake yafahamisha uzuri wa msichana ambaye kwamba utamua. Kuangalia vitengele yaonesha ulaini wa msichana utakayemuoa, na kuangalia miundi yake ni kuonesha manake umbile lake, ama kuonesha hajm, size ya umbile lake. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwamba yako katika sheria, ndio ukaambiwa umuone ikiwa yuaja na umuone akiwa yuenda. Wewe mwenyewe utajua akiwa yuaja nitaangalia nini. Kwa hiyo ukichagua sipo, mbahati yako, na utajua wakati akirudi nitaangalia nini. Ukichagua kuangalia kichwa, nyele, basi utakuwa umeona nyele na pengine hukuziona zimefinikwa. Kwa hiyo hiyo ni sheria, ni kitu ambacho kwamba kipo na ni sunna na ni amri na sheria ya Kiislamu. Kwa hiyo tunalozungumzia ni kwamba mwanamume katika sharti zake iwe ndoa yake itaswihi ni kumjua mwanamke anayemuoa. Kwa hiyo ndio tukaambiwa ni sunna kwenda katika khitba umuone mwanamke unayemuoa. Jambo lingine, ilmuhu bihilliha lahu, ni mwanamume ajue kwamba huyu msichana mimi huyu ni halali yangu, manake ni ajnabia, si maharimu yangu. Yani wewe msichana ukiwa na uhakika kwamba huyu wafaa kumuoa, maanake ni kwamba kwanza hufai kumuoa ambaye kwamba ni maharamu yako. Wale wanawake 17 ambao hufai kuwaoa, kwa hiyo hufai kuja kusema bana, mimi nimempenda huyu na sina namna, nitakufa na nitakuwa mwendazimu nisipomuoa, kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatusamehe, niozesheni. Hufai kumuoa mamako, dadako, shangazi yako, khalati yako, mtoto wa dadako, wa hakadha. Tuliwataja tulipokuwa tukizungumza kuhusu nawaqidhul wudhu wa lamsul mar'ati al-ajnabiyya, iko katika darasa zetu na atakaye itaka iko katika channel ya YouTube. Kwa hiyo wanawake 17 hufai kuwaoa, wa saba kwa nasaba, na saba kwa kunyonyesha, na wanne kwa ndoa, kwa musahara. Kwa hiyo mwanamume atakapooa ni aoe mwanamke ambaye kwamba ana uhakika kwamba huyu nafaa kumuoa. Vile vile kama ambavyo hufai kumuoa ambaye una uhakika kwamba huyu sifai kumuoa, vile vile uliyekuwa na dhana na yeye kwamba pengine huyu 50-50, pengine anafaa, pengine sifai, kwa sababu nimesikia mazungumzo fulani, kwa sababu wanaume ni watu wa kuoa nje nje. Sasa wewe umpata habari kwamba bwana, una habari babako alimuoa mwanamke fulani, yasemekana mwanamke fulani aliolewa na babako, na yule mwanamke ana watoto kadhaa, mabinti kadhaa, yasemekana kwamba wale mabinti ni ndugu zako. Una uhakika mpaka sasa, lakini maneno tayari yashasemwa na wewe mwenyewe ushatia shaka, baba mimi baba hakuwa, maana babangu hakuniambia kwamba mimi alioa mahali. Kwa hiyo hizo ni shida tu mtaka kutia nyinyi, kwa sababu mmeona kuwa babangu ni mtu wa mali, mtaka wiratha. Kwa hiyo bana, masala hayo hakuna. Inaweza kuwa alioa, lakini mimi sina habari hizo. Tayari wewe ushatia shaka kwamba yule msichana vile vile ni dadako ama ndugu yako. Kwa hiyo hufai kumwoa yule msichana mpaka uhakikishe kutokuwa yeye ni dadako ama ukhti yako. Kwa hiyo ilmuhu ay ilmu rajuli au ilmu zawji bihilliha ay bihilli zawjati lahu, kwamba yeye afaa kumuoa. Lazima mwanamume ajue kwamba huyu mwanamke ninayemuoa mimi nafaa kiuhakika kufanya nini? Kumuoa. Sharti ya saba na ya mwisho ni adamu almahramiyati bainahu wa bainaha, kama tulivyotanguliza ni kutokuwa na maharamia, asiwe ni maharamu yako ule msichana utakayemuoa. Mwenyezi Mungu asema hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht. Hao ni saba. Wa ummahatukum allati yarda'nakum wa akhawatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum, hao wawili wametajwa katika radhaa.
Wa ummahatu nisaikum, hao ni katika musahara. Ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, mpaka mwisho wa aya. Wanawake saba katika nasaba, mama zenu na watoto wenu, mabinti zenu, mtu hafai kumwoa binti yake, na dada zenu na shangazi zenu, manake dada wa babako ambaye ni shangazi yako, na khalatukum ni dada wa mama. Naam, ammatum khalatukum wa banatul akh, na wasichana wa ndugu yako hufai kuoa, wa banatul ukhti, na wasichana wa dadako. Hao ni saba katika nasaba. Na hao hao sampuli hiyo hiyo kwa kunyonyesha. Ukinyonya kwa mwanamke hata kama hakukuzaa yule ni mamako, tamam. Na watoto wa yule mama hao ni dada zako, na watoto wa wasichana wa yule mama hao ni watoto wa dada zako, wantemashi waqisa ala dhalik. Kwa hiyo hao pia ni saba. Na wengine kwa musahara, kwa ushemeji ambao hufai kuwaoa ni zaujatil ab na zaujatil ibn na bintu zauja na ummu zauja. Zauja au mke wa baba, mke wa baba, baba akisha kumuoa wewe hufai kumuoa ala al-abad. Wa zaujatil ibn, na mke wa mtoto wako, mtoto wako amemuoa mwanamke, wewe hufai tena kumuoa. Zaujatil ab, bintu zauja, msichana wa mke wako ambaye kwamba umemwingilia yule mke. Wewe umemuoa mwanamke alikuwa shaolewa na ana msichana, wewe ukamuoa, baada ya siku mbili tatu mgeni ameingia nyumbani, mtoto ameremeta, nani huyu bwana? Ni msichana wa huyu mama uliomuoa. Huyu na lazima nimuoe. Hakuna lazima nimuoe, huyo ni mtoto wako, ndio warabaib. Warabaibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna. Lakini msichana wa mke wako ni lazima ule mke ukisha kumwingilia ndio wewe hufai kumuoa msichana. Lakini ikiwa umefunga ndoa, umemuoa mama, umeshafunga ndoa siku 7 wewe uko zako nje, ama miaka 2 uko zako nje, siku umekuja nyumbani ndio lailatul dakhla, siku ya kumwingilia mke. Sasa umekuja, ukija umeona malaika yuko ndani ya nyumba pale, hurul ain. Nani huyu bwana? Kwamba huyu ni msichana wa huyu mama. Asema bwana, mimi tayari nishamwacha mama, naona afadhali msichana ni mzuri zaidi. Kama mama mwenyewe atakubali, atakuozesha na itafaa, maadamu mama hajafanya nini, hujamuingilia. Kwa hiyo bintu zauja wa ummu zauja, na mama ya mke wako, mama ya mke, mama ya mke ukishafunga nikaha kwa mtoto, mama ushaharamishiwa hata kama hujamuona msichana. Lakini tumesema msichana mpaka umwingilie mama ndio msichana utaharamishiwa. Lakini msichana ukishafunga ndoa tu mama tayari ashaharamishwa, kwa sababu wanasema msichana ukishamfunga ndoa, maana ya kuharamishiwa mama hapo kwa hapo ni kwamba mama wamuhitajia kwa haraka apate kuja kusikizana na wewe na kupanga panga na wewe mambo ya ndoa. Lakini msichana huna haja na yeye, wala hafai msichana kuja kusaidia mambo ya ndoa. Kwa hiyo ukishamuoa mama, ukishafunga nikaha kwa mama, pengine utamwacha. Kwa hiyo bado msichana asikutokee, bado msichana hujaharamishiwa. Kwa hiyo abaki ndani tu kwanza mpaka pale itakapokuwa mambo yamekwisha. Sasa lailatu dakhla ishafanywa kila kitu, baba na mama, mke na mume washaoana, washaingiana, manake mume ashamuingilia mama. Sasa msichana ndio ashaharamishwa. Baada ya kwamba mama ashaingiliwa, ndio msichana ashaharamishwa, kwa sababu huna haraka ya msichana kwa lolote, lakini mama una haraka nayo. Ukifunga ndoa kwa msichana, mama ushaharamishiwa. Hata ukimwacha basi ufai tena kumuoa mama. Usije ukaoa msichana kesho kutwa ukija sasa ndio usiku wa kuingilizwa, umeona hurul aini amekutokea. Jamani, nani huyu? Kwamba huyu ndio mama alokuzalia hili tunda. Basi mimi naona kumbe sijaona kitu. Kwa hiyo msichana mimi nishakuacha. Mbona umemwacha? Tena nimemwacha talaka 3. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilisikia sheria ikisema kwamba nikimwacha mtoto nafaa kumuoa mama. Utaambiwa ulisikia vibaya, hukusikia vizuri. Afadhali urudi kwa msichana wako. Basi nataka kurudi kwa msichana wangu. Msichana pia ushamkosa kwa sababu umeacha talaka ngapi? 3. La dha taatta wala dha hasal, umekosa kaa na gendo lake, sheria wanasema. Kwa hiyo msichana ukisha kufunga nikaha tu mama ushaharamishiwa. Kwa hiyo usije ukateleza ukasema basi nishamwacha msichana nataka kumuoa mama. Naam. Hiyo ni sharti ya mwisho. Kwa hiyo sharti za mume ni hizo kama tulivyotaja. Kwanza awe ni mwanamume, la pili ni asiwe ni ana ihram, la tatu ni awe ni mtu yuaoa kwa ikhtiyari yake, asiwe amelazimishwa.
Na ya nne ni awe ni mume ambaye kwamba tuko naye ni muayyan, asiwe ni mume ambaye kwamba tumuozesha lakini hatumjui. Vile vile mume ajue mwanamke anayemuoa japo jina lake, na mume ajue kwamba mwanamke ninayemuoa nafaa kweli kumuoa kiuhakika. Na sharti ya saba ni kusiwe na maharamia baina ya mke na mume, yani mwanamume yule mke atakayemuoa ahakikishe kwamba hapa hakuna maharamia, ima kwa nasaba, ima kwa kunyonya, au kwa ukwe, ama kwa ushemeji. Kwa haya tulizungumzia, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishie kila la khairi. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, walhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Salamu habibi.
Naomba maswali.
Tafadhali.
Kuhusu umesema mume yule ambaye anaoa lazima awe hapo.
Naam.
Kuna baadhi wanaoana wakiwa nje ya nchi.
Kwa simu.
Kwa pengine mtu anakuwa yuko Amerika, yuko Saudia, yuko Germany, bwana na bibi yuko hapa na anataka amuoe ili apelekewe, vipi hukumu zake hapo?
Naam. Naam. Hayo ni masala mawili. Kuna masala ya kwamba yule bwana aliyoko kule nje atamwakilisha mtu amuolee yule msichana. Bwana, mimi nataka kuoa lakini mimi niko mbali, kwa hiyo wewe rafiki yangu mimi nakuwakilisha ufanye nini? Uniolee. Sawa sawa. Yule aliyowakilishwa atafaa kumuolea huyu bwana aliyomwakilisha, kwa sharti aliyewakilishwa asiwe ni mahram ya msichana,
Asiwe mahram.
asiwe ni mahram. Yani huyu atakayemuolea yule bwana kule, yeye mwenyewe lazima awe iwafaa kumuoa huyu msichana. Si tumetaja hapa mume lazima awe si mahram ya anayemuoa, umefahamu? Sasa yule bwana atakumuoa huyu msichana na iwafaa kumuoa ni mtu ajnabi, wamependana na heshima yake na amekubaliwa kuoa. Lakini sasa bwana alipokuwa kwamba yeye yuwaogopa nisije nikamtuma rafiki yangu akaenda akamuoa yeye badala ya kuniolea mimi, wacha nimwambie ndugu yake kakake huyu huyu msichana aniolee, kwa sababu ni madhumuni, kakake hatoweza kumfanya kitu dadake. Umeelewa? Tuko pamoja? Sasa jamaa yuwamwakilisha kaka ya msichana amuolee msichana. Sasa tumwambia hiyo hiyo imani iliyokupa wewe kumfanya kakake msichana akuolee ndiyo inayokuzuia wewe huyu asifai kukuolea, kwa sababu huyu hafai kumwoa huyu msichana katika asli. Kwa hiyo maadamu yeye mwenyewe hawezi kulifanya, hawezi kumfanyia mtu kwa wakala. Katika sheria inasema kila jambo ambalo kwamba huwezi kulifanya wewe mwenyewe kwa nafsi yako, hufai kumwakilisha mtu mwingine, ila mastuthni, isipokuwa baadhi ya masail mawili matatu yametolewa kama istithnaat. Kwa hiyo kile ambacho kwamba wewe mwenyewe huwezi kukifanya kwa nafsi yako, sheria inasema wewe vile vile kitu kama kile hufai kumwakilisha mtu mwingine. Tumalize. Kwa hiyo yule bwana atafaa kumwakilisha mtu kumwolea, hiyo ndio kaida. Lakini sharti ya huyo ambaye kwamba atawakilishwa awe yeye mwenyewe asili yake iwafaa kumuoa huyu msichana ambaye atawakilishwa kumuoa. Kwa hiyo asiwe mahram yake mathalan, kama hivyo tu.
Na hapo kuna shuruti ya yule mke ametanguliziwa kwamba khutba hiyo, yani aozeshwe, yeye hajamuona mwenyewe na hamjui yuko vipi, katika shuruti ya kujua, na yule pia hivi hivi.
Naam. Naam. Bwana hamjui mume wala mume, bwana hamjui mke wala mke hamjui bwana. Si ni hivyo, itakuwa sharti haijakamilika mpaka sharti zikamilike. Mpaka sharti zikamilike, mume amjue anayemuoa na anayeolewa amjue anayemuoa. Kwa hiyo hivyo ndio hivyo. Naam.
Hapo hapo tu ustadh. Salamu alaikum.
Salamu.
Hapo hapo tuko hapo, ndugu, brother amwakilishe mtu ambaye anamuoa dadake, sivyo?
Bwana harusi amwakilishe brother ya bibi.
Amwakilishe. Yani brother ya bibi amwakilishe yule ambaye anaoa.
Anaoa.
Sivyo? Sasa huyu ndugu yake atakuwa kama shahidi ama atakuwa kama nini?
Ndugu yake.
Huyu brother ya huyu mwanamke ambaye anaolewa. Si tumesema vipi? Jamaa yuko nje mwenye
Bwana harusi yuko nje.
na hawezi muita mtu mwingine wa kando ati niolee. So amemchukua brother Ya huyu mwanamke. Sawa sawa, amwakilishe. So sasa huyu brother ya huyu mwanamke atakuwa hapo hapo tu, atakuwa kama shahidi ama atakuwa vipi? Ni shahidi.
Kwanza atakaofahamu kwamba tumesema huyu brother wa huyu dada hafai kuwakilishwa. Umefahamu hivyo?
Eh?
Huyu hafai kuwakilishwa kwa sababu yeye mwenyewe hafai kumwoa huyu msichana.
Hafai yeye ndio.
Kwa hiyo hiyo kwanza imetoka, haimo hiyo.
Aha.
Sasa brother ya msichana kuwa shahidi ya ndoa ya ndugu yake, je, inafaa? Brother ya msichana, yani ndugu kaka wa msichana katika swala lako, eh? Kaka ya msichana yeye atakuwa shahidi ama atakuwa kama nani? Hapa kuna swali kwamba je, huyu kaka mwenyewe afaa kuwa yeye ni shahidi ya ndoa ya dadake? Tuko pamoja? Naam. Yaweza kuwa inafaa na inaweza kuwa haifai. Katika sharti za mashahidi itakuja inshallah, kama ni kesho ama ni kesho kutwa. Sharti za mashahidi, shahidi asiwe yeye amelazimika kuwa yeye ni wali. Sharti ya shahidi asiwe yeye amelazimika kuwa yeye ni wali. Tutoe mfano ili tufahamu. Wali wa msichana namba ya kwanza ni nani? Ni baba. Sasa vile vile akikosekana baba anakuja mpaka kaka vile vile anakuwa ni wali. Lakini kaka anakuwa ni wali inapokuwa baba hayuko. Sawa sawa. Sasa je, baba akiwepo ndugu anaweza kuwa ni wali? Naam, vile vile baba anaweza kumwachia ndugu akawa ni wali. Sawa sawa. Lakini ikiwa baba yuko, sasa huyu ndugu yeye ataka kukaa mahali ya kwamba yeye awe ni shahidi, je, inafaa? Twasema ikiwa wali wa juu yake ya huyu kaka ambaye ni baba, ikiwa baba yuko, yeye bado vile vile ni wali, lakini haijakuwa ni lazima awe yeye ni wali, madamu baba mwenyewe yuko, yeye kaka anaweza kuwa nani? Shahidi. Lakini ikiwa hakuna wali mwingine, wali aliyoko ni yeye mwenyewe kaka peke yake, mwenye kutoa idhini ni yeye, yani taayana alaihi alwilaya, yeye amekuwa yeye ndiye mwenye kuomba ruhusa. Kwa hiyo yeye hawezi kukaa mahali mbili, kila mtu akae mahali moja. Hawezi kutoa idhini, bwana, mimi nimekuwakilisha kuniozeshea dadangu. Yeye ni wali, ndio? Kisha aseme mashahidi wako wapi? Sema ni mimi na huyu. Wewe hufai kuwa shahidi kwa sababu wewe wilaya imekuwa ni kwako wewe ayana, lazima, kwa sababu hakuna mwingine kuliko wewe. Lakini ikiwa baba yuko, kaka vile vile ni wali, lakini si kwamba ni lazima yeye, sababu baba mwenyewe ameshatoa. Naam. Lakini kuwakilishwa kaka amuoe msichana wa dadake amuolee mtu, hiyo haifai, kwa sababu kaka mwenyewe hafai kumuoa dadake. Naam.
Nilikuwa naulizia hapo, ikiwa kama mwanaume mwenye kuoa amemwakilisha, yani yuko mbali, amemwakilisha brother yake, hiyo inafaa?
Naam.
Inaswihi? Na swali la pili tena, ikiwa kama msichana na kijana wanafahamiana, yaani washawahi kuonana kuongea, lakini yuko mbali mwanaume na yuko karibu na msichana, wakati wa ndoa sasa imefikia, ila wazazi wako na mwanamke hawamjui kijana ataoa, je, hiyo ndoa itaswihi ama?
Wazazi kutokumjua bwana si shida, lakini sasa swali litakuja hapa, wewe baba na mama mwamuozesha msichana wenu mtu ambaye kwamba hamumjui, ndoa hiyo imetoka wapi? Kuswihi, tuache kuswihi kwanza, ama kutokuswihi. Sasa nyinyi hamumjui bwana, huyu msichana wenu mwamuozesha nani? Kwa hiyo hiyo yenyewe imekenselika automatic. Kwa hiyo msichana kuozeshwa ni kwamba wewe baba na mama mnayemuozesha mtoto wenu mnamjua yule bwana mnayemuozesha, umefahamu? Ama mtu atuko namba tu abahatisha, halo, salamu alaykum, salamu, mimi naitwa fulani fulani, kwa bahati nzuri wewe nilokupata ni mama, kwa hiyo naomba uniozeshe msichana wako hata kama hatujuani. Sawa bwana, nishakubali nakuozesha msichana wangu. Msichana wewe, nimepigiwa simu sasa hivi na mtu na kuozesha wewe. Haya, mwite bwana ustadhi hajatuozesha. Bwana, nimepigiwa simu na mtu kutoka Amerika, mimi simjui wala sijamuona wala yeye pia hatujui, lakini ameomba tumuozeshe msichana wetu. Haya, naozeshwe. Yani huo ni ujua hakalulu, wasema hivyo. Kikawaida ni lazima baba na mama wanajua bwana wanamuozesha mwana wao, si ndio? Kama hawamjui hakuna kitu. Swala lako habibi, sikumaliza. Masala ya kwanza ni ile ya wakala, masala ya pili ni masala ya simu. Sasa hao ndio masala ambayo kwamba ni mustahdatha, masala mapya ambayo kwamba yako sasa katika ulimwengu. Masala haya wanazuoni wamechambua chambua, japo wamekhtalifiana, lakini qaul mu'tamad, kauli ambayo kwamba imetegemewa ni kwamba masala ya hizi uqud kwa simu zimesahihishwa, zafaa maadamu yale masharti yanayotajwa yapo. Sasa kwa mfano bwana yuko Amerika, sawa, na bibi harusi yuko hapa na tutakufanya nikah hapa, Na tutamfungisha mwenyewe bwana harusi ambaye kwa Amerika, lakini kwa wasailu tawasul tutapiga video call, bwana harusi yuko hapo na tumjua, bibi ashamuona ndiye huyu mimi anayenioa, wali ashajua ni huyu hapa namuona, si ni video call, ni mambo yawezekana, si ndio? Kwa hiyo aozeshe hata kama yuko mbali, maadamu zile shuruti, yeye ni mume ajulikaniwa, yeye msichana anayemuoa anamjua, wali yuko hapo ametoa ruhusa, mashahidi wako hapa wameshuhudia, ndoa itasihi. Kwa hiyo kuwa mbali haizuii kitu. Naam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله.